Na zoezi letu la kuwapitia wateja wetu kuangalia matumizi ya umeme kupitia mita zetu kama zinafanya kazi kwa ufasaha. Tuko maeneo ya Oysterbay, tumekuta uchepushwaji wa matumizi. Supermarket ya PENINSULA imechepusha, inachukua umeme moja kwa moja kutoka kwenye line kuingia ndani bila kupita kwenye mita, na tumeona na kuna mita ya pili nayo imechepushwa kwa ajili ya mawasiliano ili umeme ukiisha iweze kuweza kuona kama umeme umeisha kwenye mita. Kwa hiyo matukio yote haya mawili tumesitisha huduma na mtuhumiwa amekamatwa, amewekwa ndani na atafanyiwa mahesabu ili aweze kujua gharama ambazo ameweza kusababishia shirika hasara, lakini pia serikali, na hatua zingine za kisheria zitaendelea kufuata juu yake.
Mpaka sasa kwenye operation hii maeneo ya Mikocheni, Kawe na Mwenge tumeshakamata wateja wapatao 8. Na hapa kwamba leo tumewakamata hawa, kesho lazima tuwakamate wengine maadamu kama wamechezea mita. Na tutapita nyumba kwa nyumba na kwa nchi nzima.
Matukio haya yanadhoofisha uchumi wa nchi. Matukio kama haya ni hujumu uchumi. Naomba wale ambao wamefanya matukio kama haya popote walipo nchini waache, watoe na wajisalimishe. Vinginevyo wataendelea kuishia jela, wataendelea kupigwa fine, lakini pia na adhabu zingine ambazo serikali kwa mujibu wa sheria wataendelea kupata.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.